Na mtazamaji wa Bona TV, tuko maeneo ya Kinondoni, mtaa wa Ufipa, ambao ndo mtaa ulikuwa unafahamika kwamba wanapoishi kundi zima la The Mafik pamoja na almarhumu Mbalamwezi. Nyumba ndo hii hapa kama unavyoiona, tumefika, lakini ikiwa ina ukimya ukimya sana. Hatujajua ni kwa sababu wako maeneo la msiba au labda wako Muhimbili kwa ajili ya kuhakiki mwili wa marehemu, lakini tumeonana na baadhi ya watu ambao wanaishi na The Mafik mtaani, na wao pia tutataka tuongee nao na kujua kwamba wanaishije vipi pamoja na marehemu, au labda mara ya mwisho walikutana na marehemu waliongea naye nini, au labda walifanya naye kitu gani? Kwa sababu ni maarufu sana eneo hili hapa. Kuna mama ambaye ukuta wa nyumba ambao anaishi The Mafik pamoja na ukuta huu hapa kwenye fundi cherehani umepakana. Habari yako mama?
Salama tu, habari za kwenu?
Salama tu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shamila Nuru Hassan.
Shamila Nuru Hassan. Labda umepata taarifa ya msiba ya msanii Mbalamwezi?
Ndiyo, tumeipata asubuhi hii.
Umepata asubuhi hii, ulikuwa maeneo gani na ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa maeneo haya, nilikuwa na shughuli zangu za hapa na pale.
The Mafik kama The Mafik, wote watatu wanaishi maeneo haya ama ni anaishi mwenyewe Mbalamwezi?
Wote wanaishi maeneo haya.
Umemfahamu Mbalamwezi kwa takriban labda sasa ni muda gani?
Oh, toka wamehamia hapa ndo tukafahamu.
Ulivyopata habari kwamba Mbalamwezi kifo chake kimemkuta akiwa katika maeneo gani au kwa situation gani?
Oh, kwa kweli ndo tulikuwa tunajiuliza kwamba ndo tulikuwa tunauliza kwamba alikuwa anaumwa, umeona? Kwa hiyo wakasema hapana, alikuwa haumwi ila tu amekutwa amefariki.
Mara mwisho kukutana na Mbalamwezi wewe kama wewe ilikuwa ni lini? Na kama mlikutana mliongea nini au mlifanya kitu gani?
Ano, hatukuongea kitu, ila alikuwa ni mtu aliyekuwa anapenda kusalimia watu, kuongea na watu vizuri.
Kwa sasa takriban ni muda gani hujaonana naye?
Yaani kwenye fikra ni kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa.
Na wenzake labda umekutana nao?
Okay. Wenzake kila siku wanapatikana.
Mara mwisho umekutana nao lini wenzake?
Kwa kweli mara ya mwisho ni kwamba mwenzie ni jana, mmoja alikuwa anatoka kwenye gari, mmoja akaenda hivi akaja hapo dukani, ndio mara mwisho.
Na ulipata bahati ya kuuliza labda mwenzenu yuko wapi hatumuoni?
No, hatukuuliza.
Kwa ulivyopata taarifa kwamba msiba utakuwa wapi?
No, hatujajua kwamba msiba utakuwa wapi ili tuweze kufahamu kwamba nini kinachoendelea.
Nyinyi kama wana mtaani, labda kama ndugu marafiki ambao mlikaa nao vizuri, labda mmejipanga vipi au kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kwa kweli sisi tumebaki kwenye kutahamaki tu kwamba imekuwa kuwaje mpaka imekuwa hivyo. Hiyo ndo tunajipanga kwamba tuweze kujua utaratibu.
Haya. Asante na pole kwa msiba.
Amina.
Haya. Ni mama huyo ambaye walikuwa wanawafahamu The Mafik pamoja na marehemu Mbalamwezi kwa kiasi ambavyo wamejielezea mtaani hapa Ufipa, na nakwambia kwamba ni takriban sasa tokea mwezi wa 6 hajawahi kuonana na Mbalamwezi, ingawa alikuwa na ukaribu naye kidogo wa kuzungumza mawili matatu, lakini wenzake ambao wanaunda kundi hilo Pahamadai pamoja na mwenzie jana tu ametoka kuongea nao. Lakini pia taratibu za kwenda kwenye msiba ambapo unafanyika, wao kama wanamtaani tayari wanaziandaa na kuhakikisha wanampumzisha ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Miongoni mwa watu ambao wako mtaani hapa ambapo alikuwa anaishi marehemu Mbalamwezi ni mama ambaye niko naye karibu yangu hapa. Yeye pia ameguswa kwa namna yake na msiba huu. Mama, shikamoo.
Maraba.
Pole kwanza na msiba.
Yaani tunasikitika sana kwa kweli. Yaani ni kijana ni mzuri, akija hapa ni histori tu. Tunaambia tunausifu sana mziki wenu, ni mzuri na tumeurekodi kila siku tunauweka, tunakuangalia kijana wetu. Akasema mama, tuzidi uzidi kutusapoti, akasema tuko pamoja na nyinyi vijana wadogo, mnajitafutia maisha wenyewe. Yaani tumemkubali sana na mziki wake kwa kweli.
Na alikuwa akifika hapa labda akija anafanya mahitaji gani au alikuwa anakuja kwa sababu gani?
Hapa mimi ni mama ntilie, akija hapa mama nataka magimbi, vitu vya asili, tunampatia chai, chapati. Yani ni kijana yani watakayo kukuta hapa wote wanapiga histori ni vizuri sana.
Mara mwisho labda alikuja hapa alikula nini, majimbi au kitu gani?
Alikula magimbi na mihogo.
Na alikwambia neno gani labda ambalo hutaweza kulisahau?
Da, aliongea maneno mengi sana na watu waliokuwa aliowakuta hapa. Alipiga histori sana. Yani hata Nashindwa hata kukuelezea kwa
Kama ni muda gani sasa hivi tokea alivyokuja mara mwisho mpaka sasa?
Yaani kama ni siku 3 au 4 hivi ndio sijamuona hapa, na mimi mwenyewe nilipata msiba, nilisafiri. Sasa kwa huko nyuma kilichoendelea sikijui, ila leo asubuhi nakuja kuipata habari hiyo. Yaani nimesikitika sana. Ni yule yule au ni mwingine? Tunaambiwa ni huyo kijana wenu hapo mtaani.
Labda ulipata bahati ya kuongea na wale wenzake wawili ambao wanaishi pamoja kwamba ndugu yenu yuko wapi?
Yaani sisi zaidi sana ni yule dogo tu basi. Yule mkubwa kama ataagizia vitu anabeba anakwenda kula kule, lakini huyo anapiga story hapa.
Sawa sawa, pole na msiba.
Asante.
Haya, huyo ni mama ambaye anafanya biashara ya kuuza chakula hapa mtaani kwa kina Mbalamwezi, ambapo mara kadhaa alikuwa anafika hapa kwa ajili ya kupata mahitaji yake, na kama ulivyomsikia mama anasema kwamba ni mchangamfu, anaongea na watu vizuri na ameumwa na ameguswa na msiba kwa jinsi yake. Bado Bona TV tuko hapa na kuendelea kukuletea kimoja badala ya kimoja kuhusiana na msiba huu mpaka siku ya mwisho ambayo ataenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele.
Amina.
Leo tuko mtaani ambapo alikuwa anaishi ndugu yetu Mbalamwezi pamoja na wenzake ambao wanaunda kundi la The Mafik, lakini pia mbele ya nyumba ambao walikuwa wanaishi The Mafik wapo washikaji ambao nimekutana nao nataka kuongea nao mawili matatu niweze kufahamu marehemu alikuwa anamfahamu kwa vipi na kwa jinsi gani. Mambo vipi?
Safi, niambie.
Poa, uko poa?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi Kidani.
Kidani. Wewe?
Ali Muhammad.
Ibrahim.
Okay, taarifa za msiba mmezipata labda za ndugu yetu Mbalamwezi, na kama mlizipata muda gani?
Mimi bwana toka ni asubuhi ndo nimefika hapa ndo kazipata hizi story mtaani ambazo tunazungumzia.
Mlikuwa mnamfahamu marehemu labda nyinyi kama nyinyi kwa takriban sasa ni muda gani mpaka mtokea mmemfahamu?
Toka alivyohamia hapa.
Amehamia hapa karibu mwaka gani sasa au muda gani?
Kama miezi kama 6 hivi. 6 7 hivi wapo hapa.
Okay. Mlikuwa mmepata bahati labda hata siku moja kukaa naye mkazungumza naye mawili matatu?
Kukaa naye kupiga naye story tu. Yani lakini hajawahi kumuuliza mambo yake ya ndani.
Sana sana mlikuwa mkipiga story labda mlikuwa mnaongea mambo gani?
Mambo tu ya kawaida, vipi maisha nini, mziki wake unaendelea vipi, basi vitu kama hivyo.
Mara ya mwisho nani alikaa naye labda na waliongea na ndo kutokea siku hiyo mpaka leo hamjaonana naye tena mpaka mmesikia habari zake za kifo?
Sema mara mwisho jamaa.
Nakumbuka mara
Mara mwisho kuja tu hapa kwangu akataka kutoa hela. Tukamwambia nani ya maana tumia Halotel, nikamwambia Halotel mimi sina. Ndo akaenda hivi. Yaani ndo hapo mimi sijamuona tena kuanzia siku hiyo.
Kitu gani ambacho leo labda kuzungumza naye marehemu na kila ukikumbuka baada ya kusikia leo msiba unasema da, niliongea naye mshikaji aliniambia kitu hivi hivi?
Ilikuwa ni story tu ya kubishana kuhusu maisha. Watu wa hali ya chini na wa juu. Je, kuna haki sawa au hakuna haki sawa, inakuwaje? Ndio siku ambayo tulibishana sana.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa design gani hapa mtaani labda?
Yule mshikaji ni mtu fresh, yani anapenda na upendo ajisikii, yani kila mtu wake. Yani anapenda vijana.
Nyinyi kama vijana na msiba umetokea wa kijana mwenzetu, labda kuna taratibu gani labda za kuchangisha rambirambi au kuna kukutana labda muende kwenye msiba, au mpaka sasa hivi umepata taarifa msiba uko wapi?
Mimi sijafahamu msiba uko wapi.
Mimi nimesikia tu juu juu kwamba utakuwa Temeke, lakini tumavizavizia mshikaji nani yule White yule Lino, kama utamuona ambao katika hilo kundi, tukimuona utamuuliza ili tujue, nasema tuliishi naye vizuri, so lazima tufike katika maeneo ya msiba.
Yaani labda anawezekana sasa hivi akawa yuko busy na msiba, unajua labda mlijaribu kutafuta mawasiliano ya watu ambao wako karibu na eneo la msiba na nyinyi kufika eneo lile?
Kwa kweli hapana. Sisi tunamfahamu huyo na huyo ndo tunategemea kama akija tuweze kumbana ili tujue tunafanyaje.
Basi sawa, mimi niwashukuru na poleni kwa msiba. Ni baadhi ya vijana ambao walikuwa wanakaa mtaani pamoja na Mbalamwezi na kuzungumza mawili matatu, nao wameongea jinsi gani ambavyo wameshtushwa na taarifa hizi pamoja na kuguswa na msiba huu, lakini pia bado nao wanafanya taratibu za kuweza kuwasiliana na mwenzao ili waweze kufika msibani na kuweza kutoa salamu zao za mwisho na heshima pamoja ikiwezekana pia na kumpumzisha ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Sisi Bona TV tuko hapa pamoja na kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea kwenye msiba huu wa Mbalamwezi. Mimi naitwa Saleh Classic.